Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 Alhamisi tarehe 16 Aprili 2020 ameadhimisha kumbukumbu ya miaka 93 ya kuzaliwa kwake kwa ibada ya misa takatifu akiwa kwenye monasteri ya Mater Ecclesiae pasi na shamrashamra zozote na wala bila ya kupokea wageni kama ilivyozoeleka kwa miaka mingine iliyopita. Lakini ni tukio ambalo limepambwa kwa sala, sadaka na matashi mema kutoka kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 amewakumbuka na kuwaombea kwa namna ya pekee wagonjwa na waathirika wa maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Hayo yamebainishwa na Askofu Mkuu Georg Gänswein, katibu muhtasi wa Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16. Ni siku ambayo Baba Mtakatifu mstaafu amepokea salamu na matashi mema kwa njia ya simu, kadi na email. Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 amekuwa akijulishwa mwenendo mzima wa maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona na kwamba anafuatilia matukio yote haya kwa hofu na wasiwasi mkubwa kutokana na madhara yake kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Ameguswa na kusikitishwa sana na idadi kubwa ya mapadri, watawa, madaktari na wauguzi na wafanyakazi katika sekta ya afya ambao wamepoteza maisha yao wakati wakiwa wanatoa huduma kwa waathirika wa virusi vya korona. Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 anasema pamoja na ukubwa wa janga hili, lakini watu wa Mungu wasikubali hata mara moja kupokwa imani na matumaini yao kwa Mungu anayeokoa. Kwa wakati huo anautumia muda wake mwingi kwa kusali, kutafakari, kujisomea, kupiga kinanda na kusikiliza muziki kutoka nchini mwake Ujerumani. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 katika kumbukumbu ya miaka 93 tangu kuzaliwa kwake amepokea kitabu cha wasifu wake kilichoandikwa na Bwana Peter C. Wald kitakachoanza kuuzwa madukani mwanzoni mwa mwezi Mei 2020. Kitabu hiki ni muhtasari wa maisha na utume wake na kimechapishwa na Droma Knaul. Mwandishi huyo ni gwiji katika taaluma yake na vitabu vyake vimekuwa vikipendwa.
Haleluya, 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 haleluya.